Winga hatari wa klabu ya soka ya Simba Augustine Okrah ni miongoni mwa wachezaji waliosafiri na timu kwenda pale Dodoma kuvaana na Dodoma Jiji kwenye mwendelezo wa michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo utakaochezwa siku ya Jumapili, si ndio?
Yes.
Kuripoti na kuungana na wachezaji wenzake wa Simba kwa nyota huyo kumekuja mara baada ya mwanzoni kuwa na adhma ya kutaka kuondoka katika timu hiyo mara baada ya kuwa anapigwa mkeka mara kwa mara na kukosa muda wa kucheza. Kama unakumbuka taarifa ama ripoti mbalimbali kutokea kwenye vyanzo mbalimbali pale nchini Ghana viliripoti kwamba Mwamba hana furaha ya kuendelea kusalia ndani ya mitaa ya Msimbazi, Simba Sports Club pale jijini Dar es Salaam. Sasa kutokana na hii taarifa kuwa katika mazingira makubwa zaidi na stories zimekuwa nyingi sana kwamba Okrah hana furaha na anafikiria zaidi kuondoka pengine katika klabu ya soka ya Simba. Tumefanya mazungumzo na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Bechem United ya Ghana pale ambako ndiko alitoka na ndiko ambako alikuwa anahusishwa pengine huenda angerudi kwenda kupambana kwa ajili ya kuhakikisha anatengeneza mazingira. Profile yake ni kubwa sana kule na wanamtambua kama mchezaji wao wa viwango zaidi. Sasa Ghiasi ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Bechem United anaitwa Ghiasi Atuhene Emmanuel. Kwenye line tunaungana naye hapa. Sema mazungumzo atakuwa ni kwa lugha ya Kiingereza, lakini tutakuja kuweka sawa kidogo hapa mara baada ya kuweza kuweka naye sawa zaidi. Naona nimempata hapa kwenye line Ghiasi Atuhene Emmanuel. This is the second time or your second player you have sold within a year in Tanzania after Augustine Okrah, and that is so it to say that other teams are looking for players from you, and what do you comment on this?
Yeah, it's true. There have been other teams that have been knocking on our doors from Tanzania. I wouldn't want to mention the names of those clubs, but we think that it is good for the development of the game, because since Augustine Okrah came to Simba, from what he has been telling us about the Tanzanian league and the kind of treatment that he's been given there, shows clearly that Tanzanian football has really developed. And so for us now, if a club from Tanzania wants our player, it's not going to be that difficult, in the sense that all of us have very similar ambition. The ambition is to develop players, let them be known worldwide. And since we are all trending on a similar ambition, it wouldn't be that difficult for our players to leave.
Yeah.
So far as the club is able to meet our requirements. That's not to say that our players leave our club to Tanzania cheap. You know, we don't sell our players cheap, but we all want the development of our players. So if our player will come to Tanzania and will get that exposure, be world known, and then get that kind of quality level that we expect him to be at, and why not? It's a developmental process. You move from A, you go to B. So that is what we are looking at, and we are very happy to work with the likes of Simba SC and also Azam now.
Okay.
We are hoping to work with other clubs and then help develop the game of football.
And guess since Augustine Okrah came to Tanzania, especially on Simba Sports Club, he has not get a good chance to start in the Simba squads, and there have been some rumors that he is not happy and he may ask you to leave. I wanna need to know that on this area. If Augustine Okrah needs to come back, how will he receive you there in Ghana or in Bechem United?
Well, Augustine Okrah is a legend of our club. We are not expecting him to come to Bechem now because we know of his caliber, we know of the quality that he has, and we believe that this is just his first season in Simba SC. So there are other months and then other things left on his contract. So we believe that when then the subsequent season comes in and he gets more playing time, he will definitely let everybody know how quality he is. And for now, he hasn't informed us officially that he wants to come back to Bechem. So for us, we only pray and then wish him well that as time goes on, he will be able to improve and then let everybody in Tanzania be happy. But honestly speaking, we are not expecting Augustine Okrah in Bechem now.
I guess thank you so much for having this afternoon here in Tanzania, and Absolutely. Our conversation, I think, is still going far, especially on social media, according to what we have been discussed right now. Thank you so much and wish you all the best then Ghana, and welcome to Tanzania.
Okay, thank you very much for the opportunity, Musa, and greetings to everybody in Tanzania. We hope to come there one day so that we meet one-on-one and then talk more about Ghana football, about Bechem United, and about Tanzania football too.
Yeah. Thank you so much. Thank you so much for your time.
All right, you are welcome.
Okay, thank you. Mazungumzo maalum hayo na Ghiasi Atuhene Emmanuel ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Bechem United kutokea nchini Ghana. Kwanza nimeanza kumuuliza imekuwa ni mara yao ya pili wanauza mchezaji kutokea kwao pale Ghana kuja Tanzania. Abdallah ambaye amejiunga goalkeeper wa club ya Bechem United ambaye amekuja kujiunga na klabu ya soka ya Azam FC, na msimu jana walimuuza Augustine Okrah. Kwa nini imekuwa rahisi wao kuachia wachezaji wenye profile kubwa ama wachezaji wenye msaada mkubwa zaidi na kuwaruhusu waondoke? Amesema kwamba kwanza wao kama klabu wametengeneza mfumo wa kuhakikisha wanakuwa daraja la kuweza kufanikisha ndoto za wachezaji wengi, na ndio maana mchezaji hapa ambapo anahitaji muda wa kukua, kwa maana ya kupata nafasi nzuri zaidi ya kwenda kucheza ama nafasi nzuri zaidi ya maslahi, wao wanatoa nafasi ya kumruhusu na kumpa baraka zote zaidi, kwa sababu wanaamini kwenye football ni biashara, yani mpira ni biashara. Kama haitoshi, ndio maana timu nyingi za Ghana zimekuwa zinatengeneza utaratibu wa kuhakikisha wanaishi kwenye ndoto za wachezaji wengi kwa kuwaruhusu na sio kuwang'ang'ania. Tunaelewana vizuri eh? Swala la pili nikamuuliza, kumekuwepo na tetesi kibao zikimtaja Augustine Okrah ambaye ametoka kwenye klabu yao ya Bechem United kama star na amekuja Tanzania, lakini kwa sasa hapati namba kwa kiwango kikubwa zaidi katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba, kitendo ambacho kimepelekea yeye hadi kufikiria kuomba kuondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa itakuwaje kama akiamua kurudi kwao, na je watampokeaje? Kwanza anaamini kutokana na profile ama ukubwa wa kipaji cha Augustine Okrah, haamini kama anaweza akarudi kwa sasa katika klabu yao ama kurejea kule kwao nchini Ghana, lakini kama ikitokea anarejea, basi wao watampokea kwa sababu ya makubwa ambayo aliwahi kuyafanya katika kikosi cha Bechem United, na hata wasifu wake ni mkubwa sana pale nchini Ghana. Lakini bado anaendelea kusisitiza kwamba kutokana na ubora wa Augustine Okrah haamini kama anaweza akakosa nafasi ya kucheza ndani ya klabu ya Simba. Badala yake ni mazingira mapya tu ambayo inawezekana akawa anayapitia, kwa sababu mchezaji anapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine analazimika kunakili mazingira na hata kunakili falsafa pamoja na namna ambavyo taratibu za kikosi husika zinaeleza. Kwa hiyo kama ikitokea amerejea itakuwa ni furaha kwao, lakini hawaamini kwa kiwango kikubwa zaidi kama Augustine Okrah anaweza akarejea kucheza kwenye klabu yao ya Bechem United, zamani ikitambulika kama Berekum Chelsea ya pale nchini Ghana. Na kikubwa zaidi, mwisho kabisa, anasema kwamba anaamini Augustine Okrah atakuwa nyota mkubwa sana ndani ya klabu ya Simba. Ni swala la muda tu, macho na masikio kuona na kusikia na kutazama kwa ujumla katika yeye kuweza kuisaidia klabu ya Simba kufikia mafanikio makubwa zaidi katika kile ambacho amekizungumza kwenye mahojiano maalum usiku huu. Kwa hiyo kwanza anakubaliana kwamba hizi tetesi zipo, si ndio eh?
Hizi za Augustine Okrah.
Yes, lakini haamini kama utakuwa ni muda mwafaka wa yeye kuweza kurejea nchini Ghana.
Yeah, of course ni tetesi ambazo zilikuwepo na zipo pia kuhusiana na mchezaji huyo, kutokana na kile ambacho kinatokea kuna klabu ya Simba. Unajua huyu mchezaji kule alipotoka kwao alikuwa ni kama vile ilivyo kwa it was Nelson Oko ambaye ametoka kwa mkopo kwenda EF. Alitoka kule Nigeria katika klabu yake akiwa na profile kubwa sana, jina kubwa sana. Alikuwa anamuita paka ilikuwa kubwa pia, walikuwa wanamfanisha na Andres Iniesta bana Nelson ambaye sasa hivi kwa mkopo pale EF.
Na hata performance alikuwa nayo kubwa pia.
Lakini kwenda pale Simba ukiangalia mara nyingi sana amekuwa akitokea substitution, yani akitokea bench na akiweza kucheza. Mara mwisho nakumbuka bao ambalo lilifungwa lilikuwa ni kwenye Simba na Yanga. Kumbukumbu zangu zinaniambia hivyo. Sijajua hapa katikati kama alifunga. Nakumbuka ni kwa mchezo huo.
Kwa maana ya nani?
I mean Augustine Okrah ambaye tunamzungumzia sasa hivi hapa.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzika hivyo. Lakini kwa kile ambacho wao wamekisema ama anachokisema hapo
Yes.
kiongozi kutoka kule katika klabu ya it was Benchemi United kuhusiana na wao kuuza wachezaji, kwa sababu pia amemuuza sasa hivi mchezaji kutoka Ghana.
Benchemi United.
Unajua hata Geita, yes, wa Azam, I mean wa Azam, yes, kutoka kule katika klabu yao.
Golikipa wa Azam.
Unajua hata anali Geita alizungumza hapa katikati. Unapoona mchezaji ana fomu ambayo ni nzuri na watu wamefika kiwango, fanya biashara, sio unakaa naye huyo ndo utauza kwa hasara mzee.
Fanya biashara. Usisubiri mpaka ashuke, na inawezekana usimuuze.
Akaa pale pale akaondoka tabule. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia vinazungumzika. Lakini all in all kwamba tunabiki kuweza kusema kwamba Augustine Okrah ni mali ya Simba na hakuna taarifa yoyote ambayo imetoka kwamba mchezaji huyu ameondoka ama pengine kuna kitu ambacho kipi ambacho kinaendelea. Hizi zingine labda kuwa ni tetesi tu kwamba mchezaji huyo ni kama vile anahitaji kuweza kuondoka sijui na kurudi katika klabu yake ya Benchame. Ni tetesi tu ambazo zinazungumzika hivyo. Na obvious tumekuwa tukizungumza kwamba unapozungumzia Tanzania katika masuala mazima ya tetesi ni vitu ambavyo baadaye unashangaa kimelipuka cha kweli. Leo nilikuwa namsikiliza bwana Murtaza Mangungu akawa anazungumza. Nakumbuka na siku moja tulikuwa tumekaa production.